Tunaishi hapa Parkishon. Sisi iko na shida ya maji. Hiyo shida nimesema maneno mingi sana, lakini sasa sisi nakunywa maji ya silanga. Hiyo maji ni mbaya. Wakati sisi naambia tu watu yote nakuja hapa, tunaambia tu hakuna mtu najibu hiyo maji. Hata hiyo maji imeenda mpaka Nairobi ya ile silanga, hakuna mtu nakuja kutoa hiyo shida. Bado tu sisi iko ndani hiyo shida. Alafu hiyo maji ndovu nakunya, kila kitu nakunya ndani, naingia ndani. Sisi bado tolea hiyo shida.
Hapa iko na shida ya maji zaidi. Hata sasa hii tank vile iko ametoboka, unaona hii chemchemi hii, hiyo ndio imetoboka. Hata ingine iko pande ile ya milima, hata hii hakuna maji ya kuingia, hakuna namna. So sasa mahali sinatumia maji, silanga ingine iko hapa na ile iko kwa ile milima. Sasa hiyo yote, kila kitu, ile dudu yoyote naingia ndani, hata hii hata ile, sababu hakuna hata fence. So sisi naendelea na hiyo, tufanye nini na hana ngine? Na kila siku tunakuja kuuliza sisi hapa shida nini, tumeeleza watu mara mingi, bado na hiyo silanga tu.
Sisi tunatumia tu hii maji, lakini hatuna hata dawa tunaweka. Siku hii maji inaisha, tunaenda ndani ya msituni, tunapata hata mandovu kwa njia, tunakuja tu baadaye jioni, hata kama saa 10 unaenda kutafuta maji unakosa, unakuja mpaka saa 10 hapa Manyatta. Watoto nakaa bila kukula chakula mpaka hiyo saa. Analetea watu shida ya tumbo, kwa sababu ukikunywa hivi si utapata shida ya tumbo, watoto na hara, siku ingine natebeka. Hivyo ndio mashida natumianga. Natumia jivu kuweka maji kwa sababu ukiweka jivu itakuwa tu maji mzuri, lakini tunakunywa tu kwa sababu shida ya maji tunafanya hivyo watu.
Ni maji yenye si mzuri kunywa kwa sababu hata hii rangi yake si clean. Punda kama hizi baadaye watakula wanakula kula, baadaye wanaenda kunywa maji pale. Usiku pia ndovu wanakuja, nyani, kuna hata wanyama kidogo kidogo wanakufia ndani. Kwa hivyo ni hatari sana. Kabla hata kuna msaada ingine mtusaidie, hata kama tunaweza pata zile dawa ya kupurify.
Batua hata hiyo drum sijui iko wapi, aliingia wapi. Maana yake kama mvua inanyesha na hiyo drum kama hiyo bado fika, sikukani tunawacha shida. Shida yetu ni ile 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 tu. Tunakaa kama koloni ile ile serikali ya mbele tu. Sasa wana Parkishon sasa tuoni tofauti kama ile serikali ya mbele, hatuoni tofauti. Shida ni shida ya ajabu sisi uko naye.
Hakuna. Sisi nakaa tu hakuna choo. Naenda tu baharini tuko.
Na kama hamna choo inamaanisha kwamba watu wanaenda choo nje na inaenda kwa hizo silanga.
Naenda kwa hiyo silanga.
Unakunywa bado hiyo maji.
Nakunywa bado hiyo maji, watu napata madhara.
Watu wengi ya Marsabit County tunatumia silango. Silango ni maji ya mvua ndio inaingia. So asilimia 90 hizo maji yetu yote sasa imeingiwa na chafu ya choo. Kwa hivyo ukitumia hii maji bila kuchemsha utashikwa na ugonjwa ya maji kama kolera, hiyo kipindupindu, hizo kuhara damu na pia tumbo kuuma. Saa hii vile hata nimeongea juzi na mtu ya public health, the county, sub county public health officer Moyale, ananiambia hizi sehemu za Kalaliwe wale watu wanatumia maji ya Silango, Antut, Badarero, pia sehemu ya Watiti wale wanatumia kwa Silango ndio sasa wako hatarini. Jinsi gani tunazuia hii? Hii tunazuia kwa ile machozi imevunjika, tujaribu kujenga ingine na pia tuchemshe maji. Na watu wengi wetu wengi sana hawataki kunywa Maji ile imechemshwa. Wengi wanasema iko na harufu,